Za baadaye. Ila kwa sasa kwenye dondoo za hotuba ya rais kwenye maadhimisho ya sherehe za Mashujaa, Rais William Ruto akiwatambua mashujaa waliobobea kwenye nyanja mbalimbali katika siku zilizopita, amesema kwamba ushujaa wa sasa ni ule wa ari ya kubadilisha hali ya maisha ya watu kupitia mipango ya kuinua jamii, mipango kama vile kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki ya huduma za afya na viwango vya juu vikidhihirika siku hizi za mashujaa wa sasa. Rais alisema hayo wakati ambapo serikali yake imeng'oa nanga katika kubadilisha jinsi sekta ya afya itakavyoendeshwa. Tumsikilize.
Today, the status quo is a hunger for socio-economic transformation, one that most of us feel is long overdue, and we are rightfully so. The need for heroism is as urgent as it was in pre-independence Kenya. The power of individual action is still as powerful today as it was then. Our heroes today are on the farms, the markets, in factories, in offices, in construction sites, and in many other places. Our heroes are using their creativity to create content and shape culture. They are playing on fields, running on track, and working across many other fields. Every day, when we do our best, when we deploy our diligence,
Na mtazamaji, na kuhusu gharama ya maisha, Rais Ruto ameelezea imani yake kwamba hatua iliyochukuliwa na serikali ya kuruzuku uzalishaji haswa kupitia kilimo na wala sio matumizi imeanza kuzaa matunda. Rais amesema kwamba kupitia mpango wa ruzuku ya mbolea, taifa linatarajiwa kupata mavuno zaidi ya magunia milioni 44 ya mahindi. Tumsikilize.
by end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers, working with county governments for last mile delivery. For the first time in Kenya, fertilizer was distributed on the basis of acreage and the crops that farmers produce via a digital e-voucher platform. The results of this program are evident across Kenya. We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year. Fertilizer support for the short rains crop is now available at National Cereals and Produce Board depots for regions that planned in this season, including central Kenya, eastern and western parts of the country.